Kuja Kenya.
Mhm.
Kwanza kabla sijakuja mzee akaona ni kama masomo imeshindikana.
Aha.
Akanipeleka hapo engineering ya pikipiki.
Mhm. Aha.
Nikaenda kujifunza hapo kidogo kidogo miezi 6 pia hiyo, nikaona tena ikanishinda.
Mhm.
Nikaingia bodaboda.
Aha.
Nikasukuma bodaboda mwaka mmoja mzima.
Aha.
Na hapo sasa nikaona maisha sasa imekuwa magumu, sasa wacha niingie Kenya sasa.
Aha.
2017.
So pale Uganda maisha ilikuwaje? Unajua umetoka nchi jirani umekuja nchini Kenya na umejali, unajua Kiswahili kizuri sana I say.
Ndio.
Hamna mtu ambaye anaweza niambia kwamba wewe bana ni Mganda. So pale Uganda, maisha yako aje ukilinganisha Uganda na Kenya?
Kwa saa hii maisha ya Kenya iko juu hata afadhali ya Uganda tena.
Ah, unatamani kurejea Uganda?
Sasa hapo kwa kurudi sasa Uganda hapo ndio kuna shida. Unajua ukitokanga mahali ukirudi huko kuna ile shida ya kwenda kuziba hiyo shimo yenye uliacha, sasa kutafuta kazi tena fresh ndio uanze kupick life inakuwa ngumu kidogo.
Ah. Aha. Aha. Aha.
Yeah.
So tukija kwa Samuel Branda kama mwigizaji,
Yes. Yeah.
mmepatana vipi na juu mnaigiza pamoja? Nyinyi ni content creators I say.
Yeah.
Wewe na Jayden Bella Official ambaye ni Mkenya Mganda.
Yes. Yeah.
Naona bana nyinyi bado vijana wadogo mna nguvu sana I say.
Yeah.
Mmepatania wapi?
Yes.
Mkaja na hii idea ama mlianzia wapi I say?
Yeah, mwanzo mi ndaanza kwanza kwa kujitambulisha.
Mhm.
Mimi mwenyewe ni mkazi wa Chwele.
Mhm.
Na Chwele ni nyumbani, kila mtu yeyote ambaye anaweza kuwa akija kule aanze kazi, kuna ile uwezekano ya mimi na yeye kuinteract in terms of business, in terms of anything.
Mhm. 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 Aha.
Yeah, but huyu jamaa mimi nikianzisha YouTube channel yangu nilikuwa mbele yake na akawa ananijua sana sana by the time.
Mhm. Mhm.
So hiyo channel ilifika mahali kwa sababu ya maswali ya copyright ikakuwa terminated, nilikuwa naitwa Papa Samuel Comedian.
Mhm.
So after hiyo channel kuterminatiwa, huyu jamaa ndiye aliyenipa ushauri kwa sasa, kwa sababu nilimpata ametoa ngoma na mimi pia by then nilikuwa mwandishi wa ngoma.
Mhm.
So tukawa tuna interact tu kwa mambo ya music na tukapatana hivyo.
Mhm.
Ndiposa mimi nimeshuhudia channel yake ikiamuka, nikashuhudia akipata hii silver plaque.
Mhm.
Na nilipopoteza channel yangu, nikapoteza na my Facebook page called Papa Samuel Comedian.
Mhm.
Yeah, yeye ndiye amekuwa akinipa ushauri na akaniambia nifungue channel nyingine.
Aha.
So I'm very glad kwa sababu kwa miezi 3 mimi nimequalify kulipwa na YouTube. Niliamka.
So kabla tufike pale, mnaposhirikiana kazi ikoaje?
Yeah.
Kuna ugumu mnapitia kama waigizaji ambao mnafanya kama wawili ama kama duo? Kuna ugumu ama amekupea kazi rahisi?
Yeah. Yeah, kuna ugumu, hakuna jambo lolote ambalo tunaweza anza kwa kusema ya kwamba kuna kazi rahisi.
Mm. Aha.
Yeah, yeye mwanzo ni mtu ambaye ako na familia na mara mingi
Aha. Ameoa Mkenya huyu, ametoa mahari kwanza. Bro, umetoa mahari kwa dada zetu wa Kenya? Unajua Kenya lazima tulipie mahari, ama amechukua madada zetu tu bila kuwalipia mahari?
Mahari lazima itolewe ingawaje sijatoa hapo.
Amelipa.
Mwanangu jaribu I say.
Yes.
Tutakupokonya huyo.
Aya, huwezi bwana.
Ukipanga kuregea nchini Uganda tunakupokonya, sio DJ Gas I say.
Aya,
Yeah, but yeah.
Yaani utoke na dada yetu bila bana kulipia chochote I say. Haiwezi. Mhm.
Yeah, sasa yeye ni jamaa ambaye at least anajaribia familia yake. So kumpata tu kiurahisi tufanye content sometimes na maswala ya familia unaweza pata ya kwamba ni changamoto.
Aha. Aha. Aha.
Alafu kwa upande mwingine sisi huwa tunakaa chini, tunatakana tukue na muda mrefu ndio tupate content ya kufanya at least yenye itakatch attention.
Aha. Mhm.
So na huo muda ndio hatuna sometimes utapata huyo ako kwa familia na mambo ya mechanics, alafu utapata mimi mwenyewe nafanya kazi pia na kampuni moja ya soda.
So how do you balance kazi, familia na uigizaji ama na usanii wenu?
Yeah. Yeah. So penye huwa tuna balance ni kwamba huwa tunafanya karibu mahali pamoja.
Mhm.
Wote tuko tu Chwele town.
Aha.
So during lunch time tuna meet, at least we discuss something.
Aha. Aha. Aha.
During break of time jioni tunakutana tena tunapanga.
Mhm. Aha.
Alafu kumbuka ya kwamba ma weekend ndio tunafanya content yetu.
Aha.
Yeah.
Jayden Bella Official.
Ndio.
Yeah.
Una play sasa hivi.
Ndio.
Yes.
Labda mashabiki zako waigizaji. Hebu kwanza mtupe handle zenu za YouTube.
Watu wapate kuona vitu zenu ama kazi zenu.
Yeah, mimi nitasema hivi kwanza, najua Mr.
Mhm.
Jayden Bella amesahau kwa kusema kwamba kando na kufanya comedy, yeye pia ni musician.
Mhm. Mhm.
Ako na nyimbo karibu tatu ametoa.
Aha.
5.
Yeah, tano. So, amesahau mahali pale.
Mhm.
Yeah, but mi naweza nikakuambia kwamba naitwa kwa sasa siitwi Papa Samueli Comedian kwa sababu ile channel ilikuwa terminated.
Mhm. Aha.
Sasa naitwa Samueli Brand.
Aha.
Yeah, na channel yangu ukifika hapo utapata hiki inaelekea 6000 subscribers.
Mhm.
Viewers, I have over a million views.
Aha.
Yeah, a million.
Over? Sure. Mashabiki zangu, hebu nenda kwenye YouTube yake.
Yeah, you can.
Papa nani?
Yeah.
Umesema unaitwa Samuel Brand.
Samueli Comedy, Samueli Brand, yeah.
Samuel Branda comedian.
Yeah.
Ingia katika YouTube yake mtupigie simu. Ni kweli kwamba ana over a million views, I say.
Yeah.
Tukija katika labda masuala na views, naomba Jayden Bella, YouTube inalipaje waigizaji?
Yeah, and you mm,
I say. Unapata hivi majuzi umekuwa na issue kwamba waigizaji, unapata mwigizaji ampata zaidi ya million views, lakini pesa ambayo wanalipwa ni chache sana, I say.
yeah. Mm,
Ndio.
Nini inatokea, kipi hufanyika?
Hiyo sasa inategemea na type ya content ambayo umetengeneza.
Mhm.
Inategemea umetengeneza content educational ama zile content zinachafua jamii.
Aha.
Sasa ukitengeneza zile content educational, at least unaweza tengeneza kitu mzuri. Lakini ukitengeneza ile content zingine,
Aha.
yeah.
zile hazina educational ndani,
Mhm.
Mm,
hiyo uko chini.
Inategemea kama ni content ambayo inaelimisha jamii inakupea nambari vizuri, lakini ukiturushia content ambayo ni chafu labda.
Yeah.
yeah.
Hapo sasa inakuua kifedha, uko chini.
Aha.
Ndio.
We pesa nyingi ambayo ushaipokea kwenye YouTube, I say, ama umeanza kulipwa lini na YouTube?
Ilianza mwaka jana mwezi wa 8.
Pesa nyingi ushaipokea, ushailipwa na mtandao wa YouTube pesa ngapi?
Ilikuwa 24,000.
24,000.
Yeah.
Samuel Brand, we katika views zako, I say, pesa nyingi ushaipokea kwenye YouTube, I say?
Yes. Nimelipwa 21,000 juzi, but tax iko juu.
Aha. Ah, tax imepanda, I say.
Tax
Yeah, tax
Rais
unakatwa.
zenye yeah.
aliongeza. Ningependa sana bosi wangu kama yuko around DJ Gas.
Mm,
Sijui kama bosi wangu yupo around, Mshamba Zebedayo.
mm.
Ningependa pia aje kidogo, I say. Hebu fanya kuchungulia afisini pale, I say. Tuwapige surprise hawa, sio?
Yeah.
Yes.
Tuwapige surprise wageni wetu.
Yeah.
Si, leo hii bana mkutane na Mshamba Zebedayo ambaye
Ndio. Yeah.
Yeah.
pia ni goddess katika masuala na uigizaji nchini Kenya.
Huyo tunamjua.
Tunamjua
Mmekutana naye mkapiga mkazungumza.
role model.
Ah, hatujazungumza naye lakini namjua.
Unamjua, si ndio?
Yes.
Aha.
Yeah.
Leo hii aje hapa kwenye studio, I say.
Yeah.
Yeah.
Mtamwambia nini ama mngependa awasaidie nini? Awasaidie kivipi?
Yeah. Kwanza yeye ni mtu ambaye anajulikana kwa brands nyingi.
Aha.
Yeah, tusaidie pia sisi tupate mabrands na content yetu at least pia ipate kukua.
Aha. Aha.
Especially yeye anaweza kuwa na linki ya Churchill Show, anaweza kuwa na mahali platforms zile ambazo movies zinaenda, films hizi.
Aha. Mhm.
So tunataka that connection.
Aha.
Yeah.
Fresh baridi kama kawaida pale kitaji. Una maswali kwa wageni wetu waigizaji, the most subscribed YouTube content creators in Western.
Yes.
Naamini kwamba mpo nambari moja nyinyi, I say. Chofri ana ngapi? Hebu mtu anaangalie Chofri, anaangalie hoja tafadhali. Bosi hayupo, sio?
Yeah.
Bosi hayuko.
Yeah, but
Naamini kwamba amenisikiza, lakini naamini bosi wangu ni mzuri.
yes.
Atanipigia simu alafu nitajua jinsi mtakutana naye, sio?
Ndio.
Sawa sawa.
Hebu ni confirm katika YouTube za waigizaji ambao wana umaarufu zaidi ama following kibao nchini Kenya ama Western, I say. Bungoma tuangalie Chofri, tumwangalie Busia, tumwangalie MC Tonde, anaitwa Tonde, sio?
I know him.
Unamjua? Bungoma nataka niangalie list ya waigizaji ama content creators ambao wana subs nyingi, si ndio?
Nishawahi kutana naye. Yes.
Mm.
So DJ Gas KE, unapoangalia tuelekee katika mziki, tukija kupitia 0723330633 0737226626.
Yes.
Kipi basi ungependa kukijua? Ama je, una swali kwa husu wageni wetu studioni right now? Hii ni Sasa Radio 35 baada ya 8, shola kibabe, shola kijanja kama kawaida, vibes hapa tulisheshe kwa maswali alafu kama kawaida ni show yenye mastori.
Yes.